Is greater than our pain. Oh God, you are greater. You own everything, my Father. You are a rich God. Usiachilie mtumishi wako. Jeremia akiwa jela alinunua shamba, alinunua shamba. Bariki mtumishi wako, bariki mtumishi wako Bwana. Ngai ndathima Mwathani, Ngai ndeithia Jesu, niondolee ribezia rikaya raboza. Somebody pray in tongues. Somebody pray in tongues on fire. Somebody pray in tongues. Somebody pray in tongues. Magonjwa ni kitu kidogo sana. Magonjwa ni kitu kidogo sana mbele za Bwana. He is our healer. He is our deliverer. Jeremia alibaki peke yake, lakini Jeremia 40 tumeona mfalme akikuja kumuokoa, naye Zedekia na watoto wake waling'olewa macho, waling'olewa macho, mamunyirwo maitho na teso Ngai. Jeremia aliondolewa jela. Pigana vita vyetu Bwana. Mwambie Bwana, nipiganie, nimejipigania muda mrefu. Oh, fight my battles of God. Fight my battles of my Savior. Pigana vita vyangu, pigana vita vyangu Bwana, pigana vita vyangu, pigana vita vyangu, pigana vita vyangu. I want you to pray for your neighbor. I want to take hold of your neighbor. Umwambie Mungu, open the eyes of my neighbor. Hingũra mũno ithe itũ maitho Ngai. Fungua masikio yake. Mwambie Mungu, pigana vita vyake kama vile ulipigania Jeremiah. Mwambie Mungu, restore fire. Mwambie Mungu, regesha moto katika mifupa ya my sister. Pray for fresh fire. Pray for fresh fire. We need the fire. Mwambie Bwana, oh, help my neighbor to see Jesus. To see Jesus. We want to see the Redeemer. We want to see the Savior. Don't just see a pastor. Usione tu mchungaji. Ukiangalia madhabahu, usione pastor peke yake. See the owner of the church. See the founder of the church. His name is Jesus. Hey, pray, pray. Pray, pray. Rekabaganda. Rekabaganda babrida. Torima zekataya radia. Makuzia makata rida. Marozi veka nikadaba. Parezia makata riba. Mazoka paprida bazaka. Paruza makata papreria. Mazekia rinezia digaya. Marona mazeka. Pray, pray. This is a praying church. It's a praying church. It's a praying. Pray for him. Pray for the neighbor. Pray for fire. Pray for fire. Pray for fire. Pray for fire. This is not acting. This is not a theater. This is a place of manifestation. This is a place of manifestation. Place of glory. Place of power. Place of honor. Place of power. Zeka babreda. Zaketa riba zuka. Makata riba. Jesus, I'm calling you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Listen here. Listen here. Listen here, we pray the last prayer. Hata kama hatutafanya mambo mengi wapendwa, mitume walisema wapewe nafasi ya neno na nafasi ya maombi. Isaya hapo chini nasema 6, aliambiwa pulizia masikio ya watu hawa, pulizia masikio ya watu hawa, wasikie na wasielewe. Pulizia macho yao waone na wasifahamu, wasije wakasikia wakaelewa wakaponywa. Umwambie Bwana, sitapoteza destiny yangu, sitafungwa masikio tena. Leo unaweza weka hata mikono kwa masikio na macho. Umwambie Bwana, ninaombea my ears. Hizo maroho zinakujaga kwa kanisa, zinafunga masikio ya watu, zinafunga macho ya watu, wanaona bila kuelewa. Not my ears of God, not my ears of God. Makeribozika, makeribozika. Pray, pray for yourself. Pray, pray, pray for open ears, an open heaven, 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 an open heaven.
The final prayer. The final prayer. The final prayer. Huyu Mungu mkubwa hivyo tunabaa kumwaminia mashida zetu. Mwaminie mashida yako, mwambie hadharani, siwezi beba hii mashida tena. Nimejaribu, nimeshindwa, lakini wewe hutashindwa. Kama anaweza saidia Jeremia na anunue shamba akiwa jela, hey, hey, hey. Hey, hey. Na atume mfalme akuja akamate Zedekia na vijana wake wakang'olewa macho. Mwambie Bwana nisaidie mashida zangu. Umwambie pigana vita vyangu. Fight my battles of God. Fight my battles, O Lord. Pigana na Zedekia, pigana na kila kikosi.
Sakababrida bazakataya. Yote inuke madhabahu Bwana. Ni siku za kuzimwa katika jina la Yesu. Roho za umasikini Bwana, maroho za mateso, maroho za umasikini, maroho za mashida ninaziondoa katika jina la Yesu. Rekabaganda, rekabaganda, zakababrida, zakababrida, bazakataya, zakababrida.
Pray, ombea mashida ya watoto. Mwambie siwezani na hawa watoto Bwana, kwako ni wadogo sana. Mashida ya biashara, hiyo finances. Hey, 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 hey. Idea zako. Oh God, I pray. Oh, pray for my ideas. Pray for my ideas. I pray, I pray. Nisaidie Bwana. Naombea huduma yangu. Sitajipeleka tena. Guide me, O gentle Savior. Guide me, O gentle Savior. Guide me, O gentle Savior. Guide me, O gentle Savior.
Jesu nĩoĩ mathĩna maitũ, nĩ arĩtũtongoragia, gũtirĩ na mũrata ta Jesu, gũtirĩ orora ũmwe. Jesu nĩoĩ mathĩna maitũ, nĩ arĩtũtongoragia, gũtirĩ mũrata ta Jesu, gũtirĩ na ũmwe. Jesu nĩoĩ mathĩna maitũ, rĩtũtongoragia, ire na mũrata gũtirĩ. Jesu nĩoĩ mathĩna maitũ, arĩtũtongoragia, gũtirĩ na gũtirĩ arĩ. The final prayer. Nataka tumwambie Bwana, chochote kimekuwa kikipiga maisha yako, na tulisema mwezi wa 9 is a month of expose. Chochote kimekuwa kimejificha kwa familia yenu miaka 50, kile kimejikuwa kimejiweka kwa kazi yako kwa miaka 5, unang'ang'ana na hauendelei. Kile kimekuwa kikikula kwa siri, akuye hata kama ni anti yako ama ni mtu wa familia. Mimi nataka tumwambie Bwana, tunaweka wazi akina Akani wa Karemi waliokuwa wanafanya Joshua ashindwe. Hata katika maisha yako, kama kuna kitu na mambo ya siri inafanywa na madhitu, kama kuna madhabahu imenyanyuliwa na inakula sadaka na jina lako limewekelewa pale, nataka tuvuje nyungu zao, nataka tukatakate hizo madhabahu katika jina la Bwana. Enda mbele za Bwana, pigana spiritual warfare, mwambie Bwana chochote kimejificha ninakifunua. Yesu alisema katika Marko, hakuna kitu kimefichwa kitakaa kama kimefichwa. I expose every secret inafanya niteseke Bwana, inafanya ning'ang'ane Bwana.
Inaweza kuwa inavuruta huduma nyuma. I expose every secret in my spiritual realm. Ezaka prepre, chochote kimejificha, like I cannot carry my Father, like I cannot carry my Lord. Hata kama ni mwanadamu, hata kama ni wa familia, hata kama ni rafiki Bwana, I expose them now. I expose them now. Chochote kinahusika mateso ya maisha yangu, ninakataa kwa jina la Bwana. I refuse in the name of the Lord. Nimekataa kung'ang'ana. Lord, I've been praying. Lord, I've been fasting. Lord, I've been giving. Things are not working. And I pray, my Father, help me, my Lord. Nifanye namna gani? Daudi alikuomba, ulimuonyesha njia, ulimwambia atafanya. Show me the way, my Father. Show me the way, Lord. Zeka babrida, zeka mareka, mazeka baberia, zuka maganda, nina ramakata, nina makata. Haya mateso Bwana yafike mwisho, yafike mwisho, yafike mwisho. Roho za aibu, roho za kuaibika sifike mwisho. Na kaifunga hiyo mto, ninafuja hiyo madhabahu, ninafuja madhabahu zao, ninafuja nyungu zao. Sakata kata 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 rekabaganda. Mwambie Bwana, kila madhabahu inaweza kuwa ndio inatukura sisi kama familia ya Mountain of Peace, kama familia yenu, kama nyumba yenu. Enda hapo sasa, enda kama Gideon, enda kama Gideon, vunja madhabahu zao, break their altars, break their altars. I break every altar. Hata kama ni Geshagi, enda Western, enda Kisii, enda Ukambani, enda dakika 5, vunja kila madhabahu, break every altar, break every altar, every chain, kila mizimu, kila mizimu, maroho za maimuna, maroho za uovu, reka mazeka, zika babreria, zika marina, zika parido, zika pakata, reka mazaya, remakata, zakatakata, kile kinakushika mateka, katakata na mikono, sema ninararua, ninavuja kila madhabahu, ninakamata kila ulimi, kila mwanadamu, kila mikutano. Break every meeting, break every meeting, break every meeting. Weka volume chini, volume chini, volume chini kidogo, volume ya chini kidogo. Nataka tumwambie Mungu, hata kama ni mahali kuna mikutano, na kwa hiyo mikutano ni wewe agenda na watoto wako, hiyo mikutano tunaiharibia hapa. All those gathering, hata kama wamepanga kukutana Sunday saa 8 leo, kwa mamlaka achilia moto ya madhabahu, hiyo mikutano iharibike katika jina la Bwana. Hata kama kuna mikutano inaendwa baharini, weka moto kutoka kwa madhabahu, choma hiyo madhabahu, choma. Hata kama kuna mahali picha yangu imewekelewa, picha ya mtoto wangu Mogo, picha ya Mary, picha ya Antonio, picha ya mke wangu, hata kama kuna mahali sura ya hii madhabahu kigongona gitwarĩtwo nigetha kĩrutĩrwo magongona, ninaenda hapo na mamlaka, ninatumia nguvu za Gideoni, ninavuja hizo madhabahu zao. Wachana na jirani yako, wewe unajua ninakusumbua, kwĩ maũndũ marathĩnia niĩ, nĩ kũrĩ mbara nene ngereire, na ninajua kuna wanadamu wamehusika kwa mateso yangu. Tawanya hiyo mikutano, tawanya watu hao, tawanya waganga, watia wazimu. Biblia inasema waganga watakuwa wazimu, watakuja na njia moja, watatawanyika na njia saba. Tawanya maadui, scatter them now, scatter them now. Yoyote anayenitaja, hata kama wako milimani wakifunga na kuomba, I declare fire from the out of heaven, the God of Jeremiah, the God of Elijah. Hey, rakakakaka kaweka hiyo tangĩtũtetera ko tangĩtũrĩra mbara, kwani sisi hatuna Mungu? Kwani hatuna Mungu aliye hai? Ithuĩ nithuĩ tũrĩnyararagwo Ngai, tondũ mekaga ũrĩa mekwenda na gũtirĩ mũndũ ũngĩnjũrĩria. I pray today, fight my battles, fight my battles. Si Mungu apigana vita vya watoto. Haukuzalia watoto shetani. Watoto wengi mateso yao ni watu wamewaroga. Tunatangazia wachawi, hata kama ni family members, ninawatawanya. Hata Kama ni wetu murogi wothe ona akorwo ni wa family itũ, ninamutangazia moto leo, itamwangukia, itakamata yeye, itamuramba yeye. Wapendwa, wacha kuwa na huruma na wale wanakuroga. Murogi anakuroga uwe bure, wanaroga hata kanisa. Mliona mchungaji amerushiwa majini, mliona pastor amewekwa mapepo, na zinasema hazitatoka, na ni pastor kama sio Bwana. Ninakuja na hiyo neema, ninakuja na hiyo neema hapa. Kama kuna mtu hapa amerushiwa roho chafu, ninaimwagia moto, ninaimwagia fire. Zakakakaka, zakakakaka. Kama kuna mshirika amerushiwa jini, amerushiwa pepo, leo lazima itaungua, leo lazima itaungua. Zakakaka, takapaka, twakapaka. Kanithani mahali wa bara. Ufalme huu inasema ni ufalme wa vita. Wachana wale wamelegea, wachana wale wazembe. Wewe pigana vita vyako, pigana na igota, pigana na wewe pigana vita, pigana hiyo biashara. Hiyo biashara ilikuwa inaenda vizuri, ilikuwa biashara mzuri, miaka 3 nyuma imedhoofishwa. Kuna kitu kimefichwa. We expose them now, we expose them now. Shakatababrida. Hata kama ni maombi mabaya, hata kama ni divination, hata kama ni manabii wa uongo, wale wanatabiria watu, wale wanaombea watu mambo machafu, ninashikia hiyo maombi kwa anga. I declare return to the sender. I return it to the sender. Hiyo barua irudie mwenyewe. Sikiza hapa. Zamani tulikuwa tunatumia post address. Hata sisi tuko na post address 1334 0015 Buruburu. Wameandika hapo, if undelivered return back. Nasema kila barua baya imeandikwa jina yangu na ni barua ya kunimaliza. Ninasema I will not receive it. Nimesema I will not receive that letter. Kama kuna ujumbe in the spiritual realm nimekataa kupokea, ati utadhoofika, huyo pastor atakuwa bure. Wale mliona huyo mchungaji jana, mtajua ni kubaya. Na mapepo zilikuwa zinasema hatutamwacha, hatuondoki. Hiyo mkutano ilifanya mtumishi wa Mungu afunguliwe. Leo tunamwambia Mungu, every letter, every word imedesigniwa against us, we are not receiving it. Bible inasema return, inasema, wanasemanga the mirrors wanasema return it back. Ndiroiga ciugo ciothe cia arogi na arĩa matũnyariraga, na angĩ nĩ a family, na angĩ nĩ arata, hey! Na wengine ni watu wa karibu, umelelewa na wao, ni marafiki wa wazazi wako, na ndio shida ya maisha yako. Leo nimekuja kama mtumishi wa Bwana, ninakuja na moyo wa imani. Isaiah 54 verse 17 inasema kila silaha, kila silaha, sema kila silaha. Tutaomba saa hizi. Yesu alisema my house so be called the house of what? The house of prayer. Si lazima hata tuimbe, we can pray and hear the word of God and go home. Sema amen. Wapendwa, kwina thina. Wengine ukiangalia biashara yako miaka 5 nyuma, ile barabara ilikuwa umefuata, wengine mngekuwa na trailer, lakini something on the way happened, na ni mwanadamu alifanya. Leo tunadeclare hiyo barua sitafungua, hiyo barua sitafungua, hiyo ujumbe sitasikiza, sitasikiza hiyo ujumbe. Kuna maujumbe unazaandikiwa hapa hata sikuvunja moyo. Ain't no weapon against you shall prosper, and every tongue rising against you in judgment, you shall condemn it. This is our inheritance. Ninasema kila barua jina langu limewekwa hapo. Either wameniandika majina ya kitambulisho Francis Mwangi wa Mugo, ama wameandika majina ya huduma Pastor Kenyatta. Hiyo barua ninatangaza leo, tunarudishia mwenyewe. We are returning it to the who sent it. I'm not sema sitaipokea, sema huo ujumbe sitafungua. Hata kama ni maombi watu wako milimani,
Hata kama wako na kazo nyekundu, hiyo maombi ikifika area area, back back, tunairudisha. Unajua watu kama Israeli wako na technology. Kuna ndege haziwezi pitia kwa anga yao, ikikaribia inarudishwa na technology. Hiyo ni technology ya mwanadamu. Leo ni siku ya kutendewa miujiza. It is a healing Sunday. It is a miracle Sunday. Ni siku ya uhuru wetu, na mateso ya watu wengi ni wanadamu. Wengine hapa mateso yenu imetoka kwenu Gishagi. We are returning it back there. We are returning it back there. Mahali wanakaga jioni wakipika githeri na watoto wao wakipanga, wewe ndiye tutatuma uende utembee kwake, uibe nguo ya mtoto, uibe kitabu, uende ulete tufanye hivi. Hiyo mikutano kabla ifanyike, waanze kupigana wenyewe, waanze kupigana wenyewe. Ninakoroga hiyo mikutano. Wewe achana mimi, wewe hujui vile nimeumia, wewe hujui mateso yangu, but I declare kila barua imetumwa na Munanielewa? Munanielewa? Watoto wako kusoma kwao sio kila mtu anafurahia. Hata kuishi umeoa, not everybody is happy. Hata kuishi Nairobi, somebody is calling you back to the village. We are not boarding. Haturudi gĩcagi. Ene watoto wetu watabarikiwa. Niĩ ciana ciakwa no nginya ituĩke ciana nene, ona ngoma ciario ikũre kana cia kwaria. Wewe acha nikwambie, nobody is praying for your children. Your children is a personal property. Watoto wako ni mali yako. Your neighbors are not praying for them. Your sisters are not praying for your children. Awa ciana ciakwa nĩ ciakwa. Niĩ nĩ ngũhoera ciana ciakwa Ngai. Ciana ciakwa no nginya igatuĩka kĩndũ. I'll contend for my family. I don't care what people are talking about. Nimesikia maneno mengine machafu ya takataka, but I don't care. I'll contend on the altar and I declare today, sema leo, kila barua, kila maneno, kila maombi, kila matukano, kila madharau imerekeshwa kwangu kwa jina la Yesu. Hiyo barabara iliyopitia kama Senakeribu irudie hiyo barabara. Ni nani huyo ako na hasira? Open your mouth and pray. I return every message. Ninakataa, ninakataa. I refuse every mail. I refuse every email. Ninakataa in the spiritual realm. Ninakataa kila barua. Hata mtu akifutwa kazini, kuna barua huandikwa. Hata mtu akidemotiwa, there are some letters, there are some meetings. Yeyote kimeandikwa concerning Mountain of Peace Worship Center, chochote kinanenwa, kila mikutano, arĩa mararia kinyararo na kunyarara kigongona, ninatangaza kwa jina la Bwana. Raise the altar, my Father. I scatter those meetings, I scatter those words, I scatter them, my Father. Ninararua kila maneno, chochote kimefanywa Murang'a kinanitesa hapa Nairobi, chochote kimefanywa Murang'a kinanifuata hapa Nairobi. Nimesimama mbele za madhabahu. I'm crying for my freedom. I'm crying for my security. Enda nyumbani dakika moja. Go back to the village. Go back to the village 1 minute. Sema chochote kwa hiyo boma. Sio Mungu amepanda. Wale walisema hautajenga, anza kujenga mjengo in the spiritual realm. Wale wengine wa hapa unavaa kuwa na ng'ombe 20 za maziwa, lakini kijiji kumekaushwa. Enda Gishagi, enda Ukambani, enda Western, enda Siaya, enda Kakamega, enda Meru, enda nyumbani, pigana vita. Don't be a good person. Hii ni madhabahu ya vita. This is an altar of war. We are fighting the spiritual warfare. Tunapigana vita Bwana, tunanyanyua. Mwambie Bwana, chochote sio Bwana aliyekipanda na kinakutesa, king'olewe leo, king'olewe leo, king'olewe leo, king'olewe leo, king'olewe leo, king'olewe leo. Shagagagagaga zakakakakaka. Yesu alisema hivi, chochote sio Bwana amepanda kinavaa kung'olewa. Watoto wengine ukiwaangalia wakiwa miaka 13 walikuwa watoto ciarĩ ciana kĩrorerwa, lakini wakienda kufika miaka 25 wanakuwa watoto bure. Vitu zingine zinapandwa ndani yao. Hawakuwa walevi, walikuwa watoto wa kanisa. Hata hiyo ulevi tunaing'oa, hata hiyo bangi tunaing'oa, tunawaita kwa majina yao, tunawarudisha kwa Mungu, tunawarudishia sura yao, tunarudisha akili zao.
Wale walisema hatutajenga nyumbani, tutajenga. Utajenga by fire by force. Tutajenga by fire by force. Wale walisema hatutatumikia Mungu, tutatumikia Mungu by fire by force.
Tunapomaliza nataka kuwaombea, tuingie kwa kumwabudu Bwana. Ndio nilikwambia, nilikuwa nataka Paulo anasema, I pray for the eyes of your understanding be enlightened. Eh? Nataka tumwambie Bwana dakika moja atupe divine protection. Like Zechariah chapter 2. Alimwambia Zekaria, nitawekea watu wangu ukuta wa moto. Hakuna mahali majina yetu itatajwa kinyume, yatafanya kazi kwa jina la Bwana. Pray, pray. Mwambie Bwana, I'm speaking the blood around my family, around my children. Nasunguka watoto wangu na moto, ninawazunguka na moto Bwana. Ngai ndarathima ciana cia maingĩre na mwaki Ngai. Nafunika uzao wangu na moto Bwana, ninafunika familia yetu na moto. Mwambie Bwana, wewe wapendwa, ukisikia ibada kama hizo zinafanywa na zinafanywa usiku, watu wakitajwa majina, wakiambiwa wakufe, wakiambiwa wazimu, wakiambiwa wakuwe masikini, mai Ngai wa arĩa marĩ muoyo. Hey, makata babrida, ninatangaza kumbuka huyo brother Bwana, msaidie, mupiganie mfalme katika jina la Bwana, okoa maisha yake, restore the marriage. Tunatangaza damu ya Yesu. Speak the blood, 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 speak the blood. Worship, worship. Speak the blood. Tangaza damu ya Yesu. Tangaza damu ya Yesu. Mwambie Bwana, sijui nini kinafanyika, sijui wanafanya nini, sijui kwa wamefanya wanapanga nini. Niĩ ndiũĩ kĩrĩa Ngai marabanga. Ndahoya thakame ĩnjarĩrĩrie. I pray for the blood. Ukiona maisha yako imekwama kwama hivyo, kuna mahali kumeharibika, kuna mahali mambo imeharibika. Hatutakuja kuwa na ibada mzuri hapa na maisha ya watu ni mabaya. We cannot continue the way we are. We must change our life. Somebody pray. Speak the blood. Speak the blood. Speak the blood. Tangaza damu ya Yesu. Tangaza damu ya Yesu. Hata kwa hiyo kibanda yako, hata kwa hiyo shule mtoto anasomea, hata initiatiwa kwa devil worship, hata initiatiwa kwa Illuminati. Speak the blood of Jesus. Speak the blood of Jesus. Funika ndugu zako na damu. Funika mwili wako na damu. Funika mume wako na damu. I cover my wife with the blood. I cover my wife with the blood. I cover my children with the blood. I cover my family with the blood. Eka baba brida ba, zeka paprida bazaka. Ninatangaza damu ya Yesu. Ninatangaza damu, damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo. Kila madhabahu Bwana mapana imenyanyuliwa juu, kumefanywa uchawi wa kiroho, kumetolewa maombi, kunatolewa kafara, wanararua picha zetu, wanararua mavazi zetu, wanararua posta zetu Bwana. Ikuokoe Bwana, iokoe Bwana wa jeshi, okoe mfalme mwema. Hizo mkutano tunafanya Dandora, najua zitafurahisha watu, najua zitafurahisha watu. Hizo mikutano tunafanya za crusade, ninajua zinaharibiwa, zinaudhi shetani. Najua kuna mishale inaandaliwa na maadui, ninaikamatia angani, ninairegesha kule imetoka. Kila daimoni naiambie go back where you are coming from. Ninalaani hizo mapepo, ninaziregesha kule zilitoka. Eka babrida bazaka. Watoto wetu watakuwa wakubwa, wataoana, wataolewa, watatumikia Mungu, watakaa kwa madhabahu, watakaa kwa kanisa lako. Ninalirida kata maisha yetu ya Bwana haitatawaliwa na umasikini, haitatawaliwa na umasikini. Umasikini hautatawala, umasikini hautatawala. Poverty not control, poverty not control. Leo Bwana mabwana, ni siku ya kulilia uso wako, ni siku ya kutafuta uso wa Bwana, ni muthenya wa gwetha ũthiũ wa Ngai. Tunamtafuta Bwana. Wapendwa, tumeumia, wapendwa, tumeteseka, wapendwa, ni watu wengi wanajiuliza tutamalizika lini. Ni watu wengi wanajiuliza bado Pastor Kenyatta no hujagia, simusikiangi kwa redio, simuonangi kwa runinga, kayage vilile. My God, my Father, najua kuna watu wanashangilia wakati wanioni kwa mitandao, hawanioni kwa redio, wanioni kwa runinga. Bwana, kuna watu wanafurahia, walisema tunamuona na tunajua. Naomba Bwana unisaidie, restore my life of God, restore my ministry, Redeemer, raise my Father. Inuka Jehova Ribozia. Walipomlilia Bwana, Bwana aliwasaidia. Kanisa tusipomlilia Bwana, kanisa tusipomlilia Bwana, tusikuje kanisa kustareheka, tusikuje kanisa kupumzika hati kwa sababu ni Sunday. Wapendwa,
Tukuje kwa madhabahu kuriria Bwana, kuriria Bwana. He mathĩna marĩa twĩnamo Ngai, mathĩna marĩa tũragerera Ithe witũ nĩ maratũconorithia Ngai, nĩ tuonete thĩna Ithe witũ, nĩ tũnyarirĩkĩte mũno.
Jaura mĩrigo yothe ĩrĩa mĩritũ na ĩrĩa mĩhũthũ ĩrĩa ĩtũmaga nemwo nĩ
Chaura,
Jaura,
chaura, chaura, chaura.
Oh,
Toma Nemo Jesu, nemo Jesu. Merigo. Chaura, chaura. Ĩrĩa mĩritũ Jesu.